Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Ndugu zangu, watu wa Mungu, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu tusaidie. Sisi ni watoto wako, tunahitaji msaada wako. Bila wewe hatuwezi Bwana. Tunahitaji tushike mkono, tunahitaji tuvushe katika mapito, katika magumu, katika changamoto mbalimbali tunazozipitia. Bwana Yesu, ukashuka kipekee kwa watoto wako. Tie nguvu Bwana, tuwezeshe Bwana, zaidi ya yote. Nami nitazame mtumwa wako, maana mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida. Baba, nitaifanya kazi yako katika roho na kweli. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zaidi ya yote, walinde wote watoto wako wanaosafiri, wanaoenda kazini, wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, kila mahali Bwana, viongozi wa nchi, Baba kawalinde na kuwapigania. Shetani ashindwe, kila roho zote chafu, roho za migongano, roho za mafarakano kwenye ndoa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maofisini kwa jina la Yesu, mapepo yote yashindwe kwa jina la Yesu, bali kwa uwezo wako Mungu ukashuke kipekee katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Watu wa Mungu, kama nilivyokwisha kuambia wasionijua kwa majina yangu, naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface Dickson. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Mahali ulipo kaka, dada, nataka nikwambie una shida ya maombi na maombezi, basi leo ninataka niwatangazie ratiba yangu rasmi, ratiba yangu ya kunipata, ratiba yangu ya kuongea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza ukapiga simu usinikute mtandaoni. Unaweza ukapiga simu ni inaita lakini isipokelewe. Takuwa na siwezi kuongea sana. Kwa hiyo niwaombe sana, wiki mbili ambayo unaweza ukapiga simu nisipokee, sijui ukasema kwamba hapokei au anafanya makusudi. Hapana, hapana, hapana. Niandikie ujumbe. Una shida, andika ujumbe pale, mimi naitwa fulani, nilikuwa na shida 1 2 3, au kama unasumbuliwa na ndoto chafu, basi unaweza ukaniandikia, au umeota ndoto umekoswa jibu, au umeshindwa kuielewa ndoto yako ni nini, basi unaweza ukaniandikia pale na mimi nikakupa majibu kabisa. Sitaingia sana mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwashukuru sana watu wa Mungu mnaoendelea kufuatilia vipindi hivi, naendelea kujifunza maneno ya Mungu. Watakatifu wote mbarikiwe na Mungu. Mungu wa mbinguni awalinde na kuwabariki. Zaidi ya yote tuombeane safari ya kwenda mbinguni, maana viko vikwazo vingi, viko mambo mengi, yako mambo ya kulalua nafsi, ziko roho za kukatisha tamaa, viko vilipizi visasi, viko vichocheo vingi, viko vikwazo vingi, lakini safari ni safari ya kwenda mbinguni. Tushikamane, tushikane mkono, tusonge mbele. Ukiona mwenzio kaanguka, mnyenyue, mwanze safari. Na wewe ukianguka usiendelee kukaa pale pale. Inuka, beba mizigo yako, songa mbele, maana huko huko utakutana na Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kupita wiki mbili ambayo mtu wa Mungu unaweza ukapiga simu na ukanipata vizuri, ila kwa sasa ratiba imebadilika. Imebadilika. Si kwamba atasafiri, si kwamba atakuwa, hapana. Hapana. Hapana, atakuwa na mambo ambayo sistahili kuyasema. Kwa hiyo tuvumiliane kwa wakati huu. Tuma message, nitakuelewa. Tuma chochote, nitakuelewa. Lakini kuongea na mimi itakuwa ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi watu wa Mungu, tusome neno la Mungu. Tunasoma kichwa cha somo kinaitwa E Bwana Mkumbuke Daudi.
Zaburi 133, 32 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Maandiko anasema hivi: E Bwana, mkumbuke Daudi tabu zake zote alizotabika. Ndiye uliyemwapia Bwana, ukamweka nadhiri kwa shujaa wa Yakobo. Sitaingia hemani mwa Bwana wangu, sitaingia hemani mwa nyumba yangu, wala sitapanda matandiko ya kitanda changu. Sitaacha macho yangu kuwa na usingizi, wala kope zangu kusinzia, hata nitakapompatia Bwana mahali na shujaa wa Yakobo maskani. Tazama, tulisikia habari zake katika Efta, katika konde la Yearimu, na tuingie katika maskani yake, tusujudu penye kiti cha kuwekea miguu yake. E Bwana, uinuke uende mbele, uinuke uende kwenye raha yako, wewe na sanduku la nguvu zako. Makuhani wako na wavikwe haki, watauwa wako na washangilie kwa ajili ya Daudi mtumishi wako. Simrudishe nyuma, usiurudishe nyuma uso wa masihi wako. Bwana, umemwapia Daudi neno la kweli, hatarudi nyuma akalihalifu baadhi ya wazao wa mwili wako. Nitawaweka katika kiti chako cha enzi, wanao wakiyashika maagizo yangu na shuhuda nitakazowafundisha. Watoto wao nao wataketi katika kiti chako cha enzi milele. Kwa kuwa Bwana umeichagua Sayuni, umeitamani ikae ndani yake. Hapo ndipo mahali pangu pa raha milele. Hapo nitakaa, kwa maana nimepatamani. Hakika nitavibariki vyakula vyake, wahitaji wake nitawashibisha chakula, na makuhani wake nitawavika wokovu, na watauwa wake watashangilia. Hapo nitamchipushia Daudi pembe, na taa nimemtengenezea masihi wangu. Adui zake nitawavika aibu, bali juu yake taji yake itastawi. Asante mfalme wa amani, asante Bwana wa majeshi. Ndugu zangu, ni wakati wa kwenda kuomba maombi. Ni wakati wa maombi. Wewe unayenitazama, wewe unayefuatilia, tuombe maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tazama sana wakati kama huu, tuko mbele zako, sisi ni watoto wako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako, hatuwezi bila wewe. Tazama Bwana, tunakuinulia mikono yetu, tunahitaji msaada wako. Nani awezaye kututoa? Nani awezaye kutushika? Baba, tazama, ulimshika yule mwanamke, ukamgusa yule mama, ukamrehemu kijana yule. Baba, ninaomba hata mimi unirehemu. Baba, zaidi ya yote uwaguse watoto wako wote ambao unawaona kwa macho ya rohoni katika ulimwengu wa roho. Uendelee kuwagusa watakatifu wako wote. Zaidi ya yote Bwana, wakumbuke watumishi wako wote uliowapaka mafuta ya Roho Mtakatifu na ukawaamuru kufanya kazi yako. Baba, uwaguse wapitapo katikati ya majaribu, katikati ya shida, katikati ya mapito, katikati ya ziki. E Bwana Mungu wa Israeli, uko wapi Mungu wa Isaka? Uko wapi Mungu wa Yakobo? Wakumbuke watoto wako, warehemu watoto wako, washike mkono watoto wako, kila nguvu za giza, kila roho za mapepo, kwa watumishi wako wa kweli, wanaohubiri kweli, wanahubiri utakatifu. E Bwana Mungu kaonekane, e Bwana Mungu kaguse. E Bwana Mungu kawarehemu. E Bwana Mungu washike mkono katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shuka mfalme wa amani, shuka mwamba ulio imara. Ulimtetea Daniel, ukamgusa, ukamfufua Lazaro. Fufua huduma zao Bwana, fufua kalama zao Bwana. Tazama wako watumishi wengine Baba wanalia, na wengine wana shida, na wengine wanasaidiwa, lakini wanasemwa vibaya. Wasamehe mfalme wa amani, wewe ni Mungu uliyewaita watumishi wako. Endelea kuwagusa watumishi wako wanaoishi katika roho na kweli. Endelea kuwashika mkono watakatifu wako wanaotoa sadaka zao katika roho na kweli, wanaojinyenyekesha kwako Baba, wasiotaka kueneza maneno machafu. Baba wasaidie, Baba waguse. Endelea kuwapigania, endelea kuwashika mkono wao watu wa kujishusha katika jina la Yesu. Hata wale Bwana waliokwisha kutoa sadaka zao, wakaenda sehemu wakasema watumishi wa Mungu, wakapiga simu huku na kule, wakaeneza maneno machafu. E Bwana Yesu, wasamehe, wasamehe mfalme wa amani. Endelea kuwashika mkono watumishi wako, endelea kuwagusa watakatifu wako. Najua ya kuwa walipita wakati wa mgumu sana, wakati wa shida, wakati wa taabu, walipita watoto wako, lakini hakuonekana hata mmoja ambaye aliweza kumshika mkono. Na wengine wakati wanaanza huduma, na wengine wakati wanaanza maisha, walisaidiwa na watu tofauti tofauti, lakini Bwana walipakwa maneno machafu, walizuliwa haya, mimi nimemsaidia kile. Wale waliokuwa wakiwasaidia, tazama Bwana, walikuwa wakiambizana wao kwa wao, lakini Bwana Yesu tunaomba usamehe, samehe mfalme wa amani, samehe mwamba ulio imara. Hiyo sadaka Baba itakabali tu, kwa maana wewe ni Mungu uishie milele. Bali zaidi ya yote, wafundishe watoto wako jinsi ya utoaji, jinsi ya kunyenyekea. Waache maneno machafu kuwapaka watumishi wa Mungu, waache kuwazulia mabaya, waache kuwa wanatoa vitu huku wanawasema watumishi wa Mungu. Ni wewe Mungu uliyewaoleta watumishi wako, ni wewe Mungu uliyewaumba. Najua iko siku Bwana watumishi wako watapita, najua iko siku Bwana watakatifu wako watapita. Endelea kuwashika mkono Bwana, endelea kuwagusa mfalme wa amani, endelea kuwashika mkono mwamba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu uliye juu, ketie mahali pa juu palipoinuka, waangalie watoto wako Bwana, waguse watoto wako Bwana, wanaoelekea ofisini, wanaopanda vyombo vyenye moto, wanaosafiri majini na nchi kavu na angani. Bwana Yesu, mkono wako ukawe hodari, endelea kuonekana kipekee Bwana. Adui shetani aliyo angani, mapepo yaliyo angani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naamuru malaika wa vita wakasimame angani, naamuru malaika wa vita wakasimame barabarani, naamuru malaika wa vita wakasimame majini, wakashindane na mapepo na kazi za kuzimu na mipango yote ya yule muovu haina mamlaka kwa jina la Yesu, haina mamlaka kwa jina la Yesu. Wachawi na waganga wa kienyeji, mapepo na majini kwa jina la Yesu hayana mamlaka kwa jina la Yesu. Ninayapisha kwa jina la Yesu kwa watakatifu wako Bwana, ukawalinde mfalme wa amani, ukawatetea watakatifu wako, ukawalishe, ukawavalishe, ukawahifadhi kama mboni ya jicho, kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 na mstari ule wa 10. Na alitukuta na alimtoa katika jangwa tupu litishalo, akamzunguka, akamhifadhi kama mboni ya jicho. Bwana Yesu, endelea kupigania watoto wako. Tazama, tuko tuna mizigo mizito Bwana Yesu, tuna mizigo, mambo makubwa Bwana, tuna mambo ya ajabu Bwana, tuna mambo ya kutisha Bwana. Tuondolee Baba, tuondolee mizigo mizito, tuhifadhi mfalme wa amani, tuguse Bwana Yesu, turehemu Bwana Yesu. Yajalishi tumewakosea wapendwa, yajalishi tumewakwaza watu mbalimbali, lakini tuko mbele zako Baba, tunaomba samehe Bwana mfalme wa amani, tusamee na wao watusamee, waachilie msamaha wao. Bwana Yesu asante. Hii ni safari ya kwenda mbinguni. Ni nani Baba awezaye kutushika mkono? Kama singelikuwa wewe, sisi tungelikuwa wapi? Japokuwa wako watu wanawaza tufe leo, lakini wewe wasema katika Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Bwana ameniadhibu lakini hakuniacha nife. Bwana Yesu, endelea kututetea. Wako watu wanasema ya kuwa tutapita katika wokovu na hatutasimama, lakini kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza, amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni, hataanguka wala hatatikisika kamwe. Bwana Yesu, endelea kuonekana kipekee. Bwana Yesu, endelea kujidhihirisha, matendo yako makuu yakaonekana. Zaidi ya yote Bwana, waguse watoto wote walio shuleni, wanaofanya mitihani ya darasa la 4 na wanaofanya mitihani ya darasa la 7, waliochekechea mpaka chuo kikuu. Bwana Yesu, endelea kuwaongoza, kwa maana wewe ni Mungu uliyewaumba. Hakuna mwingine aliyewaumba, hakuna mtu aliyewashika, hakuna mtu aliyewasaidia, lakini wewe ni Yawe, Yawe mfalme wa amani. Baba, asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Baba, asante kwa kuwa unasikia. Kaguse mashuleni kwa watoto wa shule wako darasa la 4 Bwana, wanafanya mitihani Bwana, ukatume malaika zako walete majibu yaliyo sahihi. Kila mwanafunzi aliyekaa kwenye kiti na kila mwanafunzi aliyekamata karatasi yake, kila mwanafunzi aliyekamata peni, Bwana Yesu kaonekane kipekee kwenye akili na ufahamu. Baba, ongeza maarifa na akili katika jina la Yesu. Mapepo ya kufelisha watoto na yakataa kwa mamlaka jina la Yesu. Ninayateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Ninayakanyaga kwa mamlaka jina la Yesu. Tunaivunja madhabahu za waganga wa kienyeji na wachawi. Bwana Yesu aonekana kipekee kwa watoto wetu. Zaidi ya yote Bwana, tunakusihi na kukuomba mfalme wa amani. Wewe ni Mungu wa Yakobo, wewe ni Mungu wa Isaka. Nani awezaye kutushika mkono katika utumishi, katika elimu, katika kikazi, katika biashara, katika chochote Bwana tunachokifanya? Kulala kuamka ni wewe tu Bwana. Tunapotembea ni wewe tu Bwana. Hakuna awezaye kutushika mkono, hakuna awezaye kutusaidia. Tunalala tunaamka, wako wenzetu Baba walilala hawajaamka tena. Wako wenzetu walisafiri hawajarudi tena. Wako wenzetu Bwana walisimama lakini wameanguka tena. Oh Bwana Yesu, sisi ni nani mpaka tukawe na shingo ngumu? Sisi ni nani mpaka tujihesabie haki? Bali ni kwa utukufu wako. Wabariki watakatifu wako, walinde watumishi wako, waepushe na hila za mwovu shetani.